Utajiri si mali alizonazo mtu, bali ni alivyo ndani. Utajiri si mali alizonazo mtu. Niandikie hiyo sentence. Utajiri si mali alizonazo mtu, bali ni alivyo ndani. Utajiri si mali alizonazo mtu, bali ni alivyo ndani, alivyojijaza ndani, alivyojisheneza ndani, alivyoviweka ndani kwenye utu wake wa ndani. Maarifa, vitabu, ujuzi, masemina, makongamano, kufuatilia mentors, watu sahihi wenye matokeo. Unashinda kwenye peji za akina Joel Nanauka, akina nani na wengine wengi ambao wana vitu, unasikiliza, unafuatilia video zake, unavunja vunja, kuna vitu vinaingia ndani. Unasikia namna ya kushinda madeni, unasoma kitabu chake cha namna ya kutoka kwenye madeni, unasoma Money Formula, unasoma sijui nini na nini, kila kitu una sijui darasa maalum la biashara umo. Anasema kila anayejiunga labda 20,000 ni ndogo mno kulinganisha na utakachopata wewe. Weka hela, nenda. Baada ya miezi 6 ya kujitrain kwa hasira namna hiyo, tofauti itaonekana. Hivi unajua kila mtu ni bouncer, sema tu tofauti ni mazoezi. Kila mtu ni bouncer, ni vile tu hujashika nondo. Kila mtu ni bouncer. Maana kwa lugha nyepesi, kila maskini tajiri, sema hataki gharama. Kila maskini tajiri, sema gharama sasa. Aache movie, aache kuangalia vichekesho, aache kufuatilia Simba na Yanga wamesajili nani. Huo muda anaendelea kuutumia na uchezea kwenye vitu ambavyo havina maana, wakati angeuwekeza kwenye vitu serious, baada ya muda mchache kila mmoja angeweza kumuona anavyoendelea kwa uwazi. Sema amen. Kwa utajiri si mali alizonazo mtu, bali ni alivyo ndani. Hii sentensi naweza nikaielezea hivi: ukimchukua Mo Dewji ukamnyang'anya makampuni yake yote, ukamnyang'anya kampuni la Boxer, si kampuni la nini vinywaji, kampuni la ngano, nini tena
Usafirishaji. Usafirishaji.
usafirishaji na mengine, makampuni yote ya Dewji yote ukamfilisi, ukamwacha zero, ila ukakosea ukawa hujakata kichwa, hujamkata kichwa, yani ile akili yake ikabaki. Baada ya miaka michache, mitatu, mitano, mikumi, atakuwa tena bilionea. Unajua ni nini? Amenyang'anywa mali, hajanyang'anywa utajiri. Unanisikia vizuri? Amenyang'anywa mali, hajanyang'anywa tajiri. Hapa ndo naanza kuwa na shida na Manji, kwamba Manji alikuwa tajiri au alikuwa ana mali ila kuwa tajiri, sababu kama aliumbishwa tu kidogo pale jiji mpaka amekimbia nchi, naanza kuwa na wasiwasi, alikuwa tajiri au alikuwa ni mwenye mali ila hajatajirika. Kwa sababu mtu ambaye ni tajiri umyumbishi, anajua njia za kupata tena hela. Unachukua mali na vitu, ila yeye umemwacha, umefeli. Ungemchukua yeye ukaacha mali zingejifia, kwa sababu hakuna mtu wa kuzisimamia na kuziendesha. Ukitaka kumuondoa, kuua utajiri wa mtu, auui nini? Hauui vitu, unaua mtu unamfunga yeye au unamuondoa yeye, vitu vitakufa kwa sababu havina usimamizi. Hakuna mastermind aliyevizaa, hakuna aliyevizaa. Ni kama ambavyo ukitaka kuua vifaranga vya kuku ni rahisi, huwa mama yao. Ukiua mama, vifaranga vinakufa tu. Sio kama unanielewa, kwa sababu vyenyewe vimezaliwa, watu wanahesabu vifaranga 10, baada ya muda vitakuwa 10, lakini haviwezi kuwa 10 bila usimamizi wa mama kuku. Kwa hiyo kwenye kuku, mama kuku na vifaranga 10, wa thamani ni mama kuku, kwa sababu hawa anayewahatamia wakati kuna ndege wabaya wanataka kupita nao ni mama kuku. Anayegusagusa chini pale na charura charura chini kwa ajili ya wao kupata chakula ni mama kuku. Mpaka aje kufika hatua waonekane sasa nao ni kuku, wamegeuka faida, ni mchakato wa mama kuku. Umenielewa? Sasa ndivyo alivyo tajiri. Tajiri ndo mama kuku, vifaranga ndo mali. Kwa hiyo vifaranga hata visipokuwepo, ukimnyang'anya mama kuku vifaranga hujamkomoa, labda umnyang'anye uwezo wa kutaga mayai, hapo utakuwa umemuua. Ila uwezo wa kutaga mayai ukibaki, ni swala la muda, itachukua muda kuja kuwa na vifaranga tena, maana inaweza ikachukua hata miezi 2 ya kupandwa na kuanza kutaga tena na kuyararia siku za 21, lakini atatotoa tena. Ndivyo alivyo tajiri. Mtu akishatajirika kwenye akili yake, kwenye ufahamu wake, Ukimnyang'anya mali hujamkomoa.